Kenneth, mimi naona wewe umeshindwa kazi.
No.
Maana ni ajabu kwamba mtu mzima kama wewe unakuja hapa unakuja kuniaminisha mimi kwamba imeshindikana. Ina maana wewe unataka kuthibitisha kwamba jeshi limeshindwa kazi, si ndio?
Hapana Inspector, sina maana hiyo. Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba
Una maana gani yani? Hebu unachokimaanisha hicho ndio na mimi nataka nikijue unamaanisha nini?
najaribu kukuambia ugumu wa kazi ulipo.
Kwa hiyo sasa Bashiru tumwachie huru, si ndio? Haya sasa futa mafaili yake, futa. Tufute sasa, tufute mafaili ya Bashiru, si ndio hivyo maana yake?
Mkuu, mimi sina maana hiyo kabisa. Lakini wewe mwenyewe unaona hapa tulipofikia.
Lakini hivi unajua ingia akilini kuja hapa unaniletea vitu kama hivi, vitu vya kitoto kabisa, unaniambia mimi mtu mzima mwenzio. Unajua Kenneth, ifike hatua tuambiane ukweli. Mimi naanza kuhisi kwamba wewe kuna agizo lingine la mtu mwingine unachukua, si ndio? Na sio la kwangu mimi. Unajua hivi vitu vinaenda kwa muongozo na taratibu. Ni kama vile ninavyokupa mimi maagizo, na mimi ndivyo hivyo hivyo ninavyopokea maagizo kutoka kwa viongozi wangu. Na unafikiri mimi nitakaa hapa nikuchekee Kenneth wewe uniharibie mimi kazi yangu? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, hakipo na hakiwezi kuja kutokea hata siku moja. Unachokifanya wewe sasa ni unaniletea utoto. Unaelewa? Nakwambia hivi wewe unafanya hivi. Nikikwambia hichi unafanya hivi. Unajua sikuelewi Kenneth. Kuna shida gani? Kuna tatizo? Unajua kuna muda nikikaa nawaza, kwani mimi na wewe tunavutana nini? Au tunavutania nini? Kuna nini katikati hapa? Kwa hiyo wewe unapotaka kuleta masiara katika kazi, mimi mwenyewe siwezi kukuchekea Kenneth, utake kuniharibia kibarua changu. Unadhani mimi nitacheka? Mimi siwezi kucheka. Hii inakaaje hii?